Hello my dear ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well, katika video ya siku ya leo tutaangalia mazoezi yenye uwezo mkubwa sana wa kuunguza mafuta mengi ndani ya muda mfupi. Katika hii channel tumeweka mazoezi mengi, lakini sijawahi kukuambia ni mazoezi gani yenye uwezo wa kuunguza mafuta mengi kwa muda mfupi, na sijawahi kuwaonesha kwamba haya mazoezi ambayo mnayafanya kwa kina kwamba ni mazoezi ya aina gani. Diet ni njia maarufu ambayo huwa inatumika kwa kiasi kikubwa katika kupunguza uzito na mafuta ambayo yamekithiri mwilini. Kwa sababu diet inakufanya unatumia calories kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unahitaji. Yaani unakula kidogo zaidi ya mwili ambao unafanya nini? Unahitaji. Njia nyingine ni njia ya mazoezi. Mazoezi yanatumika katika kupunguza uzito katika namna mbalimbali. Nasema namna mbalimbali kwa sababu kuna mazoezi ya aina nyingi, na mengine huenda hukujua kama yalikuwa ni mazoezi na yana umuhimu wake. Kwa hiyo sasa katika video ya siku ya leo, kwa kutumia information kutoka healthline.com, tutaangalia research ambayo imefanywa katika chuo kikuu cha Harvard, ambapo walichukua mtu mwenye uzito wa kilogramu 70 na wakamfanyisha mazoezi. Utafiti lazima upitie mazoezi mbalimbali ili ujue kipi ni kipi. Wakafanyishwa mazoezi ya aina tofauti tofauti na kwa wakati mmoja, yani muda mmoja. Mazoezi yote yalifanyika ndani ya dakika 30. Na ndani ya haya mazoezi ya dakika 30, kila mazoezi yalionyesha huyu mtu alipunguza calories kiasi gani. Kwa hiyo tutatumia utafiti ambao umetumika ili tujue mazoezi gani ambayo yanaunguza mazoezi nini, yanaunguza calories nyingi zaidi, ili utakavyochagua basi ujue unafanya nini. Ni vizuri sana kutambua kile ambacho unakifanya na ukifanye kwa usahihi. Sio tu kwa sababu nimekupa mazoezi ya dakika 30 na ni kwa sababu tu nimesema fanya haya mazoezi unafanya. No, unatakiwa ufahamu kwa kina. Na kama unahitaji zaidi mazoezi ya kupunguza mwili, mazoezi ya kuondoa tumbo, mazoezi ya aina yoyote ile, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua kwamba mnahitaji zaidi video za aina hiyo na nitatengeneza kwa ajili yenu guys, okay? Well, zoezi la kwanza ambalo lilifanyiwa utafiti ni zoezi la kutembea. Kwa mtu mwenye uzito wa kilogramu 70, nitakuwa naangalia kwenye simu yangu. Kwa hiyo ukiona naangalia hapa ni kwa sababu ni data. Kwa hiyo sasa nikawa nimezikariri data zote, nataka niwape taarifa sahihi kama ambavyo zilivyotolewa, okay? Kwa hiyo kwa mtu mwenye kilogramu 70 ambaye alitembea kwa muda wa dakika 30, alifanikiwa kuunguza calories 167 na spidi yake ilikuwa ni ya kilomita 6.4 ndani ya lisaa. Ni spidi mwendo wa kawaida tu. Kwa hiyo kama unaanza mazoezi, usijilazimishe sana kufanya mazoezi magumu ambayo unaona kabisa huyawezi. Anza kwa zoezi la kutembea. Ni zoezi kuunguza calories 167, sio calories kidogo. Hakikisha unaangalia video kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua, manake kila zoezi nimefanyia utafiti, ili uweze kujua ni mazoezi gani ambayo unaweza ukafanya nini, ukayachagua katika mazoezi ambayo nitaelezea siku ya leo kulingana na level uliopo. Zoezi kuangalia tu mazoezi mawili ya kwanza au zoezi moja ambalo nitalielezea haitoshi, video hii itakuwa haijakusaidia kitu. Okay? Ukiwa na swali niulize sehemu ya comment. Okay, turudi kwenye kutembea. Kutembea kwa wiki walau mara 3 hadi mara 4, ongeza kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Ukitembea kwa muda mrefu ina maana ndivyo utakavyounguza calories nyingi zaidi. Na ukiongeza calories nyingi zaidi it means utaweza kuunguza mafuta mengi ndani ya muda mfupi. Okay, hilo ni zoezi la kutembea. Zoezi la pili ni zoezi la kukimbia au mchaka mchaka, jogging au running, okay? Zoezi la kukimbia mara nyingi wengi ambao tunaanza mazoezi huwa tunaanza nalo. Ni zoezi ambalo lina uwezo wa kuunguza calories nyingi, na kulingana na tafiti ambazo zimefanyika kwa mtu huyo huyo mwenye uzito wa kilogramu 70 ambaye alikimbia ndani ya dakika 30, alifanikiwa kuunguza calories 298 katika spidi ya kilomita 8 kwa lisaa. Calories 298 ni zaidi ya mtu ambaye alifanya nini? Alitembea. Yule katembea kwa dakika 30 na huyu kakimbia kwa dakika 30. Lakini huyu ambaye alikimbia kwa dakika 30 ameunguza calories nyingi zaidi. Okay?
Na kwa mtu ambaye anakimbia, hii ni kwa spidi ya kilomita 8 kwa lisaa. Kwa mtu ambaye atakimbia kwa spidi ya kilomita 9.7 ndani ya lisaa, yeye atafanikiwa kuunguza calories nyingi zaidi ambazo ni 372 zaidi ya yule ambaye alikimbia kwa spidi ndogo. Kwa hiyo sasa jiangalie, upo katika nafasi ipi? Unaweza kukimbia? Kimbia. Unaweza kutembea? Tembea. Lakini kadri tunavyozidi kuendelea utaona ni zoezi gani unatakiwa ulifanye zaidi. Endelea kuangalia video hii ya siku ya leo. Okay. Na kwa wale wenye matatizo ya magoti, kwa sababu nazungumzia mazoezi ambayo wanatumia sana miguu. Hata kama unataka kupunguza tumbo, haya mazoezi ni ya muhimu sana. Kama una matatizo ya magoti, jitahidi usikimbie sehemu za lami au sakafuni. Jitahidi ukimbie zaidi sehemu zenye majani, ili upunguze stress zaidi kwenye magoti na uweze kukimbia kwa muda mrefu. Okay? Na zoezi hili la kutembea na zoezi la kukimbia nimesha kuonyesha tayari, mpaka hapo utakuwa umeona tofauti na iko wazi, inaonekana kwa haraka tofauti kwamba utapunguza mafuta mengi zaidi pale utakapokimbia. Lakini mazoezi haya hayatakusaidia tu katika kupunguza mafuta. Haya mazoezi yatakusaidia katika kuimarisha afya ya moyo wako. Okay? Yataimarisha pumzi. Yatakusaidia kuondoa mafuta mabaya ambayo yanazunguka ogani muhimu kama moyo, figo, ini. Yanasaidia kuondoa yale mafuta. Kwa hiyo sio kwa ajili tu ya kuonekana vizuri au hivyo, ni nzuri sana kwa afya ya mwili wako. Okay. Zoezi lingine ni kuendesha baiskeli. Yes, kuendesha baiskeli. Kama una uwezo wa kuendesha baiskeli kutoka nyumbani kwako hadi kazini, usione tabu, endesha baiskeli nenda kazini. Atakaye kushangaa wewe unajua unafanya nini ndani ya mwili wako. Unaweza ukapaki gari lako ukaenda kazini kwa baiskeli au ukaenda sokoni kwa baiskeli, inategemea na mazingira yako of course. Lakini baiskeli, kuna baiskeli za ndani, kuna zile ambazo ni stationary, yani hazitembei, haziendi sehemu yoyote. Kama unaweza ukawa nayo hiyo nyumbani, ukafanya hilo zoezi ndani kwako pia ni very fine, ni nzuri sana. Sasa tuangalie mtu huyu ambaye alikuwa anafanyiwa utafiti. Mwenye kilogramu 70, zoezi la baiskeli ameunguza calories kiasi gani? Je, ni zaidi ya lile la kutembea na kukimbia au vipi? Ndani ya dakika 30 kwa mtu aliyekuwa anaendesha baiskeli kwa mwendo wa kawaida alifanikiwa kuunguza calories 260 ndani ya dakika 30. Kwa hiyo unaweza kaona ni zaidi ya mtu anayetembea, lakini si zaidi ya mtu aliyekuwa anakimbia. Hiyo ni kwa mwendo wa kawaida. Akiongeza speed, ukiendesha baiskeli kwa mwendo wa haraka zaidi ambayo ni kilomita 19.22 ndani ya lisaa, alifanikiwa kuunguza calories 298. Kwa calories zimeongezeka katika spidi ya ngapi? 19 kilomita ndani ya lisaa, ambayo unaona ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye mchaka mchaka. Utachagua zoezi lipi? Hiyo ni juu yako, kipi ni rafiki kwako. Okay? Sawa, zoezi lingine ni zoezi la weight training. Weight training ni kunyanyua uzito, kutumia vifaa, sana sana gym. Kama una vifaa nyumbani kwako pia sio mbaya, lakini ni mazoezi ya kutumia uzito. Nakumbuka niliweka video ya mazoezi ya mwili wa juu nikawaambia, je, ni lazima au sio lazima kufanya mazoezi gym? Katika hiyo video nilijibu. Sasa tuangalie mazoezi haya katika kupunguza uzito yana mchango kiasi gani? Je, ni zaidi ya kukimbia, kutembea na kuendesha baiskeli au la? Well, kwa mtu huyo huyo ambaye tunaendelea kumfanyia utafiti, mwenye uzito wa kilogramu 70 ndani ya lisali moja alifanya haya mazoezi ya kunyanyua uzito gym. Alifanikiwa kuunguza calories 112. Yes, 112. Tunaweza tukaona kwamba 112 ni kidogo zaidi ya aliyetembea, aliyekimbia, aliyeendesha baiskeli, right? Lakini kuna kingine zaidi ya hapo. Mtu huyu baada ya kufanya yale mazoezi alifanikiwa kujenga misuli. Sawa, ukiwa unafanya mazoezi ya kunyanyua uzito gym and all those, unajenga misuli. Hii misuli itakusaidia hata utakavyokuwa umelala, baada ya mazoezi unaendelea kuunguza calories. Yes. Hiyo ndio faida ya kunyanyua uzito. Alivyoenda kupumzika usiku, kulingana na tafiti ambazo zimefanyika, alifanikiwa kuunguza calories 125 zaidi Kwa hiyo uzuri wa haya mazoezi, utaunguza calories wakati unafanya mazoezi, lakini hata ukiwa umelala utaendelea kuburn calories. Kwa 125 kujumlisha 112 unaweza ukajumlisha, unaweza kuona ni zaidi ya mtu ambaye anafanya nini? Anatembea. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia faida ya weight training sio katika tu kupunguza calories, ina kushape, unaongeza mwili. Kama ni mwanamke unataka kuongeza mwili wa chini, kwa mazoezi haya ya weight training gym yanakurahisishia, unapata kwa urahisi. Au mwanaume unataka kujenga misuli, unaipata kwa urahisi. Kwa unatengeneza muonekano huku unaendelea kupunguza mafuta. Yaani ni sana kupunguza tumbo kwa wakati mmoja, unaongeza makalio ukifanya mazoezi haya gym. Kwa hiyo hii issue ya kupunguza uzito tu peke yake kwa weight training, unaweza kuona calories zinazopungua ni kidogo, lakini faida yake ni kwamba unatengeneza shape. Lakini pia katika hii kuna tafiti zingine nyingi ambazo ziliendelea kufanyika, lakini hapa sasa tuangalie tu huyu mtu wa kilogramu 70 ambaye tunamfanyia comparison na aina zingine za mazoezi. Okay? Well, zoezi lingine ni interval training. Yes. Kama unavyoniona na smile. Na smile kwa sababu gani? Interval training ndo mazoezi ambayo huwa nawekea hapa kwenye channel. Na mazoezi mengi huwa nawekea high interval intensity training. Unakuta zile dakika 10, dakika 20, dakika 30, nakupa zoezi, muda mfupi unapumzika, au muda mwingine nakupa almost sekunde 0 katika kupumzika. Hiyo ni interval training. Ni mazoezi ambayo ndo mengi tumeweka kwenye hii channel. Kwa hiyo usije ukasema umeshafanya aina zote za mazoezi. Kwenye hii channel nimefanya almost aina moja tu ya mazoezi. Yes, na kwa nini huwa tunafanya mazoezi hayo? Nitakwambia katika video hii ya siku ya leo. Okay? Twende kwanza kwenye tafiti ambazo zimefanyika kwa huyu mtu wa kilogram 70. Interval training imemsaidia kwa kiasi gani kuunguza mafuta. Okay? Kwa mtu aliyofanya mazoezi haya ndani ya dakika 10 hadi 30 alifanikiwa kuunguza asilimia 20 hadi asilimia 30 ya mazoezi yote ambayo nimekuelezea calories zake. Yaani ni asilimia 25 zaidi ya mtu aliyotembea, zaidi ya mtu aliyokimbia, zaidi ya mtu aliyeendesha baiskeli, zaidi ya mtu aliyofanya weight training. That's why katika hii channel nimeamua au nimechagua hayo mazoezi, na ndo mazoezi ambayo yanaunguza mafuta mengi zaidi kuliko mazoezi mengine mengi. Okay? Kwa hiyo sasa ambacho nataka nikushauri hapa. Ambacho nataka nikushauri ni kwamba kama unataka kuunguza calories nyingi ndani ya muda mfupi, unachotakiwa kufanya, chagua zoezi moja alafu ulifanye katika interval training. Hata kama hautachukua video moja hapo katika hii channel, ukikimbia labda unakimbia kwa spidi sana kwa dakika moja, alafu unapumzika sekunde 10, unarudi tena unakimbia kwa spidi sana, unapumzika sekunde 10, unakimbia dakika 30. Hiyo ni interval training pia. Unaweza ukachagua zoezi moja ukalifanya katika spidi tofauti tofauti, yani unachanganya, sio kwenda tu katika spidi moja. Ukishachanganya changanya spidi, unaunguza calories nyingi zaidi, ambayo tunasema nini? Interval training. Okay? Yes. Sasa huo sio mwisho wa aina mazoezi ambayo tunaendelea kukwambia. Kuna mazoezi mengine mengi ambayo yatakusurprise, yanaendelea kukusaidia wewe kuunguza mafuta mengi ndani ya muda mfupi. Kama una shughuli ya harusi au unataka uvae nguo yako upendeze, basi utaangalia mazoezi gani uanze nayo. Okay? Well, zoezi linalofuatia ni zoezi la swimming, kuogelea. Yeah. Kuogelea sasa hapa kuna kubaguana. Kama haujui kuogelea, ina maana hili zoezi hautalifaidi, hautaunguza calories nyingi. Kwa sababu kuogelea sio kucheza cheza tu na maji, unaingia unadumbukia unatoka. Na ninapozungumzia kuogelea, actually nadhani tukaogelee siku moja. Yeah, tutengeneze video ya kuogelea. Nionyeshe namna ya kuogelea, namna ambayo itakusaidia kupunguza calories nyingi zaidi. Kwa sababu kuogelea kuna style tofauti tofauti na kila style ya kuogelea inaunguza calories zake tofauti. Oh my god, ninapoongelea kuogelea natamani nikaogelee. Well, kama unahitaji nitengeneze content za kuogelea, naomba uandike sehemu ya comment hapo au like video hii. Hivyo ndivyo utakavyojua mnazihitaji video hizo. Okay? Well, katika tafiti ambazo zimefanyika kwa mtu huyu mwenye uzito wa kilogram 70 aliogelea ndani ya dakika 30.
Kwa ujumla alipunguza calories 233. Hii ni estimation ya ujumla. Lakini katika kuogelea style tofauti tofauti unaunguza calories tofauti tofauti. Ambapo kuna backstroke alivyoogelea katika style hii alifanikiwa kuunguza calories 298. Na pia alivyoogelea katika breaststroke alifanikiwa kuunguza calories 372. Na alivyoogelea katika butterfly style alifanikiwa kuunguza calories 409. You see? Na alivyoogelea katika style ya treading water aliunguza calories 372. Well, unaweza kuona hii ni zaidi ya mtu anayetembea, hii ni zaidi ya mtu anayekimbia, hii ni zaidi ya mtu ambaye anaendesha baiskeli, hii ni zaidi ya mtu ambaye anafanya mazoezi ya kunyanyua uzito gym. Okay? Yes. Lakini nishakuelezea gym tofauti yake, unaendelea kujenga muscles, kwa hiyo ina faida zaidi ya kupunguza tu mafuta. Inaendelea na kukujenga mwili, kushape mwili. Hata interval training ambayo tayari mnayafanya hapa, unaendelea kupunguza mafuta pia unaendelea kushape mwili. Sema hautajenga misuli mingi kwa haraka kama ambavyo mtu ananyanyua nini uzito. Najaribu kukuonesha tofauti. Unapofanya comparison unaelewa. Sawa? Yeah. Kwa hiyo kuogelea inaunguza na yenyewe calories nyingi. Kuna mazoezi mengine mengi. Zoezi lingine ni zoezi la yoga. Yoga sijui kuweka aina ya mazoezi haya katika hii channel. Yeah. Sijui tuanze kuweka. Yoga japokuwa sio maarufu sana katika kupunguza uzito, lakini kwa kuwa inaunguza calories kadhaa, basi itakusaidia kupunguza uzito kwa kiasi chake. Kwa mtu huyo huyo ambaye alifanyiwa utafiti mwenye kilogram 70, ndani ya dakika 30 alivyofanya mazoezi haya ya yoga, alifanikiwa kuunguza calories 149. Well, tunaweza tukaona ni calories kidogo, of course ni calories kidogo ukilinganisha na mazoezi yote ambayo tumeyazungumzia hapa, lakini faida kubwa ya yoga ipo katika akili yako. Yeah, inakufanya uwe very mindful, uko aware na kila kitu. Yaani itakusaidia katika kufanya vitu vingine vya kupunguza uzito. Hata kama yenyewe zoezi inaweza isikupunguze calories nyingi, lakini ile mindfulness kwamba hapa hizi chips hapana. Yaani unakuwa very mindful. Wali hapana. Matunda fresh. Kwa hiyo ni katika vitu vingine ndio yoga inaweza ikakufanya nini? Ikakusaidia zaidi. Mental health inakuwa vizuri, na pia flexibility, unakuwa very flexible. Yaani anyways, sijui nilikuwa nataka kusema nini, lakini style yote, I mean, I don't know what to say, lakini ukitaka kujikunja vyovyote vile unaweza, unakuwa very flexible. Okay? Hiyo ni yoga. Kama unahitaji zaidi mazoezi ya yoga, uyaone, ufanye kuchanachana misamba, kuwekaweka viungo, style yote ile, naomba niambie sehemu ya comment, kwa sababu mimi naweka content ambazo nyie mnazihitaji, sio ambazo mimi naitaka. Okay? Well, zoezi lingine ni Pilates. Linasaidia katika ku improve strength, balance, stability na yenyewe pia flexibility, Na calories kwa kuwa ni movement, ina involve movement na inatumia a little bit of energy, kwa hiyo lazima utatoa nini? Calories kiasi chake. Calories hizi ambazo zimefanyika sasa hapa katika ile zoezi, bahati mbaya naona Harvard hawakufanya tafiti au sijapata data zake, ila kuna ACE ambao walifanya utafiti kwa mtu mwenye kilogram 64 ndani ya dakika 30 alifanikiwa kuunguza calories 168. Calories 168 si haba, si sawa na mtu ambaye hafanyi kitu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya aina yoyote ya mazoezi katika mazoezi ambayo nimekuambia siku ya leo, basi yachague. Na kama unavyoona, tumetumia uzito wa mtu, tumetumia na muda katika kutambua calories gani ameunguza. Hatujatumia uzito wa watu tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapopunguza uzito inategemea na uzito wako. Mtu atakayeanza na kilogramu 100, mwingine na kilogramu 50, mnaweza mkaongeza calories tofauti hata kama mmefanya mazoezi kwa muda huo huo. Well guys, hivyo ndivyo tu kwa video ya siku ya leo. Kama una swali lako naomba uniachie sehemu ya comment. Kama unahitaji zaidi video za aina hii guys, hakikisha una like video. Hiyo ndio njia pekee ambayo itanisaidia mimi kujua mnazihitaji video hizo. And kama nimekutana na hii channel kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo itakukutanisha na hii channel na utapewa taarifa kwa kila video ambayo tutaiweka. Well, bye bye, tuonane katika video zijazo.